Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kupunguzwa kwa bei ya unga wa mahindi hadi shilingi 100 kwa kilo mbili, wauzaji wengi bado hawajabadilisha bei hiyo. Upekuzi wetu katika kaunti tofauti umedhihirisha kuwa bei ya bidhaa hiyo muhimu bado ni shilingi 200, kama anavyoarifu sasa Gatete Njoroge.
Mtaa wa Kawangware, Nairobi, ni mwendo wa saa 4 asubuhi na tayari ugali umeandaliwa katika mkahawa huu. Lakini mmiliki bado hajapunguza bei kama ilivyotarajiwa baada ya tangazo la Rais Uhuru Kenyatta.
Leo nimeenda asubuhi na nikanunua ile unga ya ile bei tulikuwa tunanunua ya kawaida ya shilingi 200. Wakati tuliuliza walisema ati unga bado haijashuka na ile unga haijawafikia. Kitambo tulikuwa tunauza bei ya shilingi, tulikuwa tunakata ugali ya shilingi 20, lakini kwa saa hii tunakata ugali ya shilingi 30.
Wauzaji nao wakijitetea kwa kutopunguza bei ya bidhaa hiyo kwa haraka licha ya agizo la serikali.
Siwezi uza na bei hiyo wanasema ya 100. Sasa yenye niko nayo ya rahisi nauza 190 na ya bei kali ni 205. Sasa bei yenye wanasema tuuze hiyo iwezekani. Juu hata hakuna mahindi, watu wanalalamika, stoko yenyewe niko nayo.
Waliofika madukani kutafuta unga wa shilingi 100 na kukosa, wakitafuta mpango mbadala.
Nilikuwa nakuja hapa dukani nipate unga ya 100, nikaambiwa nitafute duka langu lingine kama nitapata na hiyo 100. Sasa nilikuwa na 100, nikajua sasa vile sina njia ingine, ni viazi tu sasa watoto wangu waenda wa survive nayo. Sababu siwezi na unga.
Hata hivyo, kuna wale waliobahatika kupata unga huo kwa bei nafuu baada ya baadhi ya maduka ya jumla kupunguza bei, ila mnunuzi anaruhusiwa kununua mifuko 4 tu.
Kweli nimetafuta unga, nimefanya kupigiwa tu simu, nikaambiwa oh, unga iko pale. Ndio nimekuja mbio hivi nikuchukue, at least na mimi niende nao kwa nyumba.
Tuliweza kuongea na suppliers wetu wale wanatuuzia unga mapema, tukajadiliana nao vile tunaweza kufanya, na ndio hapo ya kwamba tumeweza kwenda kwa soko mapema na kusema ndio hii unga. Tunajua ya kwamba tutakuwa na unga ambao tutapoteza kidogo, sababu kuna ile unga ambao tulikuwa tumenunua na bei kali, lakini pia pale mwisho pia kuna unga ambao pia tutakuwa labda tumepata kwa bei rahisi.
Wenye malalamishi ni wauzaji mahindi ambao wanadai kuwa hatua ya kupunguza bei itaathiri biashara zao.
Kwanza sisi juzi ndo tuliletewa mahindi na tuko na kama gunia karibu 100, na sasa hapo hiyo bei yao walipotangaza kama imeshuka, watu wa mahindi walipotea. Mtu akikuja na tarajia bei kuwa imeshuka, na sisi tulikuwa tumechukua mahindi kwa bei ya juu sana.
Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amewataka wauzaji wa rejareja kupunguza bei mara moja, akisema kuwa serikali itawafidia wote kama ilivyoahidi ili wasipate hasara. Hata hivyo, wafanyabiashara wa rejareja wanataka fidia ya shilingi milioni 175 ili kupunguza bei kama walivyoagizwa na serikali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.